Namshukuru Daktari Noel Ntangu, amenipa leo udaktari wa heshima, na udaktari wa heshima huu alionipa si kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mambo makubwa na mazuri tuliyofanya ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Mnafahamu Chunya iliyokuwepo miaka 2020 na Chunya ya sasa. Tukianzia Itumbi hapa 2020, wakati tunakuja Itumbi, Itumbi haikuwa na umeme, kata hapa kote hapakuwa na umeme. Leo Itumbi pana umeme. Wakati tunakuja 2020 Itumbi hakukuwa na mawasiliano, hakukuwa na mnara hata mmoja. Leo tuna makampuni zaidi ya 4 hapa Itumbi. Mtakumbuka 2020 wakati tunakuja hapa Itumbi barabara ilikuwa ni mahandaki. Leo tunapozungumza na nyinyi barabara inapitika muda wote na magari yako masaa yote. Mtakumbuka 2020 ndipo tunakuja hapa Itumbi hakukuwa na kituo cha polisi. Leo tunapozungumza na nyinyi kituo cha polisi kipo kwenye hatua nzuri ya ujenzi wake na tunaamini mpaka kufika mwakani kitakuwa kimekamilika. Wakati 2020 tunakuja kwenu hapa Itumbi hapakuwa na sekondari. Leo tunapozungumza na nyinyi madarasa hapo kwenye hatua ya upauaji, na mimi miezi mitatu iliyopita niliwapa zaidi ya milioni 10 hapa, kazi ya upauaji inaendelea hapa. Haya ambayo ameyasema Daktari Noel Ntangu kunipa udaktari hakukosea, ni kwa sababu nimeweza kuyafanya kwa Itumbi, kwa kata ya Matundasi, lakini kwa wilaya yote ya Chunya kwa ujumla. Niwaombe ndugu zangu, tunapokuja kufungua kampeni zetu ndani ya jimbo letu la Lupa na wilaya yetu ya Chunya, kwanza tunakuja kutoa neno la shukrani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mambo mazuri iliyoyafanya kwa miaka 5 iliyopita na miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuja kueleza miaka 5 inayokuja nini ambacho tutaenda kuwafanyia ambacho kimeelezwa kwenye ilani hii. Ilani hii nilikabidhiwa juzi na mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan akiniambia yale yote uliotueleza changamoto za wanachunya tumeyaweka ndani ya ilani hii, tutaenda kwenda kuyafanyia kazi. Niwaombe ndugu zangu wanachunya, tuzidi kushirikiana kwa kuwa Chunya ni ya kwetu sote na Chunya inataka maendeleo. Kwenye upande wa miundombinu, leo barabara hii tumeweza kuijenga, tumeifikisha hapa ilipo. Bado barabara hii kutokana na shughuli nyingi za kimaendeleo zinazofanyika ndani ya muda mfupi imeanza kuharibika. Kazi kubwa ambayo tutaenda kuifanya, jambo la kwanza, mimi kushirikiana na viongozi wangu wa serikali na halmashauri pamoja na baraza madiwani, tumenunua mitambo ya kutengeneza barabara. Tunayo tayari halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Kazi yetu kubwa ambayo tutaenda kuanza nayo ni kwenda kuweka mafuta kwenye ile mitambo, barabara tuendelee kuzitengeneza ziweze kupitika kipindi chote, na tutaenda kufungua barabara mpya zikiwemo za kuanzia hapa Itumbi, za kwenda Nzingwa, kutoka hapa Itumbi za kupita Matondo na kuzunguka kwingineko kwenda Nanyuki, ili tuhakikishe kwamba barabara zinapitika vizuri. Na tunapoyasema haya hatusemi tu kwa sababu tunataka kuomba kura, tunasema kwa sababu tulioyafanya miaka 5 iliyopita mmeyaona kwa macho, tulioyafanya nyinyi wenyewe mnapita hizo barabara hizo, na ndio maana tunasema haya yapo kwenye ilani ya chama chetu ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuwezesha kutupa fedha ili twende tukatekeleze kwa miaka 5 inayokuja. Kwenye upande wa elimu tumejenga madarasa mengi kwa miaka 5 iliyopita ambayo fedha zimetolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi yetu kubwa ambayo tunaendelea kuifanya sasa hivi, tuendelee kuyamalizia maboma yale ambayo tumeanza kuyajenga kwa nguvu zetu wananchi, twende tukajenge shule mpya, tukaongeze na shule za sekondari, na hapa shule yetu ya sekondari hapa Itumbi tukaikamilishe ili watoto wetu waanze kusoma wasitembee umbali mrefu. Kwa wilaya ya Chunya miaka 5 iliyopita tumejenga shule mpya za sekondari 5. Tumejenga Kambi Katoto, tumejenga Mafyeko, tumejenga Lualaje, tumejenga Mkungungu, tumejenga ya wanawake ya Mayeka Girls, tumejenga na sekondari ya Sangambi. Ujenzi unaoendelea sasa hivi, tunaendelea kujenga hapa Itumbi sekondari ya pili, tunaendelea kujenga Upendo sekondari, tunaendelea kujenga sekondari ya pili kwenye kata ya Makongolosi kwa maana ya kule Mwahoga, na tunaendelea kujenga kwenye kata ya Kasanga. Tukimaliza hizi sekondari 4, wilaya yetu ya Chunya yote itakuwa na shule za sekondari zote. Na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa nini tunamwombea kura? Katika kipindi cha miaka 5 na minne yake ya uongozi, wilaya yetu ya Chunya ilikuwa na sekondari 2 za kidato cha 5 na cha 6. Tukamfikishia ombi na yeye katika uongozi wake ametuongezea shule 2 za sekondari.
Shule ya Makongorosi na shule ya Sangambi. Padogo hapo. Ndio maana tunapokuja kuombeni kura, tuna sababu za kwa nini mtupe kura za ndio tarehe 29 ili tuende tukafanye mengine makubwa zaidi. Kwenye upande wa maji, watu wa Matundasi mmekuwa mashahidi. Matundasi wanapata maji masaa 24. Matondo wanapata maji masaa 24. Makongorosi kuna mradi mkubwa wa maji. Ifumbo mradi mkubwa wa maji, wanakunywa maji masaa 24. Sangambi diwani yuko hapa na maeneo mengineko. Kazi tumeifanya miaka 5 iliyopita. Kazi yetu ambayo tumeeleza kwenye ilani hii ni kwenda kuendeleza pale tulipoishia. Maana yake kwenye mradi wa maji, twende sasa tukatekeleze mradi wa maji tukaukamilishe. Pale Mamba wanachota maji, lakini twende tukasambaze mradi wa maji wa pale Mamba. Lupa wamefungua tenda zaidi ya milioni 670 kwa ajili ya usambazaji wa mradi wa maji wa pale Lupa. Mtanila kazi ya usambazaji wa maji inaendelea. Kambi Katoto kazi ya usambazaji wa maji unaendelea. Hii yote mmetutuma, tumeenda kuifanya na sisi tunaendelea pale tulipoishia. Kazi tunaendelea nayo kwa miaka 5 inayokuja. Hapa Itumbi tulichimba kisima lakini kilipata changamoto. Tutakuja tena kuchimba kisima cha maji, tusambaze mradi wa maji ili muweze kupata maji. Na Chunya mjini twende tukawaletee maji safi na salama kwa muda wa masaa 24. Na tunaposema tunaenda kuleta maji Chunya mjini, tayari tunapozungumza na nyinyi tuna visima viwili vinachimbwa, ikiwepo pale Nyatula, diwani mgombea udiwani wa kata Mbugani yuko hapa, kichimba vinachimbwa pale ili tanki la pale Nyatula liweze kuingizwa maji ya kutosha, ili maji Chunya mjini tuendelee kupunguza changamoto wakati mradi mkubwa wa maji tunausubiri. Haya tunayasema kwa kuwa yameelezwa kwenye ilani, mipango tunayo, kazi yetu ni kwenda kusimamia, kwenda kutekeleza. Kwenye upande wa uchimbaji wa madini, nilimweleza Mheshimiwa Rais juzi, kazi yangu kubwa ni kwenda kumkumbusha, kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali za kiuchimbaji tunaenda kwenda kuzitatua na kuzimaliza. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kuiomba serikali, wale wenye leseni kubwa za utafiti wasizoziendeleza na ambazo zimeisha muda wao ziweze kurudishwa serikalini, serikali waweze kurudisha kwa wananchi, wananchi muweze kugawiwa, ili nyinyi muende kufanya kazi kubwa na za kiuchimbaji kama ambavyo mwaka huu serikali iliweza kufanya. Piga makofi kwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na tunapoendelea kuboresha hivi, tutaendelea kuboresha kupeleka huduma za kijamii kwenye maeneo ya kiuchimbaji. Mnavyofahamu, wilaya yetu ya Chunya tulikuwa tuna maeneo ya vijiji, tulikuwa tuna maeneo ya kata, zaidi ya kata 4 zilikuwa hazina umeme 2020. Leo ninapozungumza na nyinyi, kata zote zina umeme, vijiji vyote vina umeme. Kazi kubwa Mama Samia ambayo anaenda kuifanya na sisi tunaenda kumkumbusha, kupeleka umeme kwenye vitongoji, kwenda kupeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo ili kupunguza gharama za uzalishaji, ili wachimbaji wadogo waweze kuona faida ya uchimbaji kwa fedha ambayo leo imekuwa nzuri unapouza dhahabu.